Kazi zimeanza.
Kazi zimeanza.
Nini sasa kipo ambacho mashabiki wanataka wakitambue?
Kwa sasa tuna project ya mavazi kama unavyoona, tuna t-shirt, tuna kofia, lakini pia tuna msanii wetu mpya anaitwa Sosi. Tumetoa wimbo wake mwaka jana mwezi wa 12 mwishoni mwishoni. Kwa hiyo tunatarajia kutoa video yake ndani ya mwezi huu. Yeah.
Okay. So baada ya project hiyo kuna project zingine zitakuja bila shaka, utasaini wasanii wapya.
Yeah, project zipo nyingi, wasanii nao wengi kama unavyojua, mi ni mtu ambaye nilianza kufanya kazi na msanii ambaye aliyekuwa hayuko kwenye ramani ya muziki. So baada ya kugundua kipaji chake, nikaja nikamtambulisha kwa Watanzania, wakamsikia, wakamkubali, basi baada ya hapo na yeye umaarufu ukawa mkubwa, sio? Kwa hiyo mi ni mtu ambaye napendaga kuchukua chipkizi na kuwatengeneza ili baadaye waje kuwa mastaa wakubwa.
Umeumia kiasi gani kuachana na PKP?
Yeah, sijaumia actually kwa sababu ni vitu vya kawaida kwenye kazi. Kama unavyojua mtoto anazaliwa, anakuwa, anasomeshwa, inafika umri fulani hivi mtoto anatoka nyumbani anaenda kuanzisha maisha yake. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwangu mimi kutoka PKP na kuanzisha Benga ZNT. Yeah.
Ulipata hasara?
Hasara zipo kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikipigania taingia tunaanza. Yeah, kwa hiyo naweza kusema kwamba muda wangu mwingi sana niliupoteza pale, sikuwa na biashara nyingine. Lakini ilipofikia hatua sasa mimi kwenda kufanya biashara zangu, nikakubaliana na hali halisi na mazingira kwamba bwana, it's okay. Muda nilopoteza na nini na nini na nini sio tatizo, acha tu tumwachie Mungu tuanze upya.
Okay, kwa hiyo sasa hivi mnaweza pia mkakaa mkafanya biashara zingine.
Kusema kweli hatuna mawasiliano, lakini kama ikitokea kazi na mimi ni mfanya biashara, hamna tatizo, tunaweza kufanya.
Ni kwa nini sasa mmeachana kiasi hicho, hakuna mawasiliano kwa muda mrefu sana, na mlikuwa ni washikaji kama ndugu? Kwa nini kuna kitu katikati hapo? Ni nini kimetokea?
Ni mambo tu ya kazi, lakini ukizungumzia swala la kutokuonana au kufanya biashara yote hivi karibuni ilikuwa ni kwa sababu ya safari na nini. Kwa mfano kama mimi nilikuwa safarini China, nimekaa huko almost miezi kama 4 hivi 5, na nimerudi nikiwa busy kwa ajili ya kusambaza bidhaa zangu. Kama unavyojua ni biashara mpya, kwa hiyo ilikuwa inahitaji muda kwa ajili ya kuweza kufikisha kila sehemu kwa haraka. So nilikuwa busy na biashara, kutuma mikoani, nje ya Tanzania na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana bro.